Majira haya ya jioni ni wakati mwafaka wewe kutulia kwa utulivu kabisa, kwa sababu saa zinaelekea jioni kabisa, jua likichwea. Kwa ni wakati ambao kidogo punguza punguza zile pilika pilika za siku nzima. Lakini siku ya leo ni siku muhimu sana kwa bara la Afrika na dunia kwa ujumla, tukienzi siku ya kimataifa ya Nelson Mandela. Mimi ni Godfrey Kusolwa, karibu kwenye Alasiri, kuna kitu tumekuandalia cha kuweza kutafakari siku hii. Nianze kwa kusema siku ya kimataifa ya Nelson Mandela, kama Mtanzania, kama Mwafrika, wewe umeipokeaje na unaitafakari katika maeneo gani? Kwa sababu ni siku muhimu sana, naweza nikasema hivyo. Kiukweli siku hii kwa wakati huu ambapo ni majira haya niko hapa, pengine kwa Afrika Kusini ni hekaheka. Lakini zimeanza tangu jana hekaheka hizo katika kijiji cha Mvezo kule Eastern Cape, ambako yalifanyika maadhimisho ya miaka 100 ya kuzaliwa kwa Mzee Madiba. Kijiji hicho kama unavyoweza kutazama hapo ni kijiji cha Mvezo hicho, maeneo ya kumbukumbu ambako mzee anatoka, ndio asili yake huko Eastern Cape. Na tangu jana na hata ulikuwepo ujio wa rais, aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama aliyezungumza Johannesburg, akazungumza masuala mengi sana. Haya ni maandalizi ya leo kwenye kile kijiji ambacho kiukweli itakuwa ikikumbukwa siku hii muhimu sana. Naona mjukuu wa Mzee Mandela hapo. Kwa hiyo ni maandalizi ambayo yatafanyika leo, na bila shaka kwa majira haya, hii ilikuwa ni mapema leo, majira kama haya basi kutakuwa na hotuba mbalimbali za viongozi wa kidunia, naweza kusema hivyo. Sasa tumeona ni siku muhimu sana, na kwa kuikumbushia, kwa sababu nimegusia jana kwenye birthday ya Mzee Madiba, nikukumbushe neno alilozungumza limekuwa mjadala mkubwa pia hapa Afrika na duniani. Obama amesema maeneo mawili tu ameyazungumzia ambayo imetuandalia gumzo la kuzungumza hapa. Amesema jambo la msingi sana ni elimu bora kwa kizazi kijacho au kizazi kipya, na akasema jambo la pili ni nafasi za uongozi na elimu kwa vijana, akagusia wanawake na wasichana. Sasa tuanzie hapo. Sasa ni wakati ambao haupaswi kuendelea na swala la ubaguzi. Kumekuwa na ubaguzi Afrika Kusini, amesema hata Marekani pia ubaguzi uko pale pale, ni dunia tu tunaamua kufanya nini. Sasa gumzo la leo tu, kwa kuzungumza haya nimebahatika sana kupata nafasi ya kipekee, ni fursa ya kipekee sana kukutana na mchambuzi binafsi katika masuala ya soko la ajira na elimu pia, Nicholas Mbwanji. Yeye amebobea sana katika ule mkakati wa kitaifa wa kukuza stadi au ujuzi hapa Tanzania, NSDS. Umeanza mwaka 2016 Novemba, kwa hiyo umekuwepo na pengine ukiwa Mtanzania au mkakati unaufahamu. Kwa hiyo tumeona tukae naye hapa angalau tutafakari siku hii ya Mandela na kuona kile ambacho tunaweza tukakizungumza. Karibu sana Mzee Mbwanji.
Nashukuru sana, asante.
Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana, asante.
Suti ya wapi Mzee Mbwanji?
Ni katika ustaafu tunajaribu kuwa na sisi karibu karibu.
Karibu sana.
Asante, nashukuru sana, asante.
Hebu tuanze kujua mkakati. Nimesikia leo wakati napata fursa ya kuongea na wewe wakati natafuta swala hili kuliangalia kwa mapana. Ukaniambia kuhusiana na mkakati na kulikuwa na mjadala kidogo mpana leo wakati TFPS wale wadau wa sekta binafsi walipokuwa wakijadili masuala mbalimbali ya kimaendeleo, ukaibuka mkakati huu. Ni mkakati wa aina gani? Kiukweli hata mimi kama Mtanzania kama nashtuka hivi.
Sawa, nakushukuru sana. Kwanza nikushukuru kwa kunialika katika mazungumzo haya. Nianze kusema hivi, nilihusishwa na mkakati huu, ningesema toka ulipokuwa unaanzishwa. Kama nafasi yangu kama mchambuzi wa mambo ya elimu na ajira, nimefanya kazi kadhaa kwenye haya mambo ya kuchambua. Nimesimamia kazi kubwa kama mbili hivi ambazo tulikuwa tuna chini ya wakati huo idara ya mipango. Ilikuwa tumefanya kazi kinaitwa Study on the National Strategy for Competitiveness in 2025. Ile ilikuwa ndio mwanzo wa kuanza kuangalia haya mambo ya ajira yanavyokwenda. Sasa tukirudi kwenye topiki hii ya mkakati huu. Mkakati huu ningesema unaleta sura mpya kabisa katika utaratibu wetu wa kukuza Ujuzi na kuelekeza, kwanza kuelekeza elimu na kukuza ujuzi ambao mwisho wa siku utakuwa na manufaa kwa wale waliopata ujuzi ule. Nadhani emphasis kubwa inawekwa katika mkakati huu ni kuainisha upande, ningesema upande wa soko la ajira ambapo ni sehemu za kazi, that is tungeita demand side ya labor, lakini pia kuna upande wa pili ambako ndiko unakotengeneza ujuzi na stadi ambayo tunaongeza ni supply side. Sasa unapokuwa na nguvu hizi mbili, the supply side na demand side, ni muhimu sana ukawa na utaratibu unaoelekeza ni namna gani utaainisha sehemu hizi mbili. Kwa Tanzania tumekuwa na utaratibu, kwa mfano huko siku za nyuma tumekuwa tuna sera ya elimu na mafunzo, Education and Training Policy imekuwepo. Tumekuwa na sera ya ajira kwa maana ya National Employment Policy. Ukiangalia hizi sera ndio zimekuwa zinakidhi mahitaji hayo, lakini changamoto zinapozidi kuzidi, mahitaji ya soko yanahitajika yawe na utaratibu wa kuweza kuyafuatilia na kuyaweka sawasawa ili kile kinachozalishwa ndicho kitakachotumika. Kwa kuwa mkakati huu, jambo la kwanza unaleta hiyo taswira ya kuleta hizo nguvu mbili karibu. Hilo ndio la kwanza. La pili ambalo linakuja ni kuainisha mapungufu ambayo yapo katika soko la ajira. Mkakati huu unaelekeza sehemu kubwa tatu. Ya kwanza unaelekeza kwamba kama taifa tumekuwa na stadi au ningeita hizi skills ambazo huenda haziendani na mahitaji. Ndio vijana wengi wanatoka kwenye vyuo wako wapi, lakini bado waajiri wanaona hawa wana mapungufu, bado wanaona wana mapungufu. Hilo sio sehemu ya kwanza.
Wanaona kuna wale vijana wana mapungufu, wale vijana Lakini mzee Mbwanji, kuna gazeti moja limeandika Mtanzania hapa, China yatoa ufadhili wa mafunzo kwa vijana 4,000, na tumekuwa tumeona wengine wakitoka hapa ndani wanakwenda nje.
Wana mapungufu kwenye soko la ajira. Ndio. Ni sawa, mimi nafikiri hatua hizi ni sawa, lakini zinaingia katika mkakati upi? Yani the fitting in ni sawa, unaweza kama hivyo tunaofanya. Kuna vijana wanakwenda kusoma sheria, wanakwenda kusoma kitu gani, lakini wana graduate sana, hata mwaka huu wame graduate wengi sana, sawa. Lakini hawa je, leo wakija kwenye soko lenyewe, hizi skills walizonazo ndizo zenyewe zinaendana na mahitaji ya waajiri? Ndio, I mean, hiyo ndio swala. Kusoma ni kitu kingine, kusomesha ni kitu kingine, lakini wanaingiaje kwenye matumizi ya soko ni kitu tofauti, nafikiri.
Nini sasa matarajio ya mkakati huu kuwasaidia vijana ambao wanatoka huko sasa, mfano kwenye vyuo vya elimu ya juu wanakumbana na changamoto za ajira huko?
Mimi nafikiri swala huenda halitakuwa rahisi kama litakavyoangaliwa, kwa sababu mkakati huu unachofanya kwanza ni kama unatoa maelekezo namna ya kufanya, lakini pia utatekelezwa kwa program nyingine ambayo tunaita ni Education and Skill for Productive Jobs. Hii ni program ambayo sasa yenyewe ndio imetengeneza kwanza ni institutional setup, ni vyombo vipi vishiriki katika utekelezaji wa mkakati. Kuna mkakati upande mmoja, kuna project upande mwingine. Sasa unakujibu swali lako, utasaidiaje vipi hawa? Itatokana sasa na hivi vyombo ambavyo vimetengenezwa, jinsi vitakavyokuwa vinatekeleza wajibu wake. Maana sasa vyombo hivi, kwa mfano waziri jana unakumbuka ametangaza kwamba waziri wa elimu, tunashukuru sana kusema kweli kwamba swala la National Skills Council ni chombo kimojawapo, ningeita the governing structures za Education and Skill for Productive Jobs. Chombo cha pili ambacho sasa kina ni makubaliano kati ya TPSF, Tanzania Private Sector Foundation, na serikali ni kuunda kitu tunachoita Sector Skills Councils, mabaraza ya kishauri ambayo yajikita zaidi kuwaleta pamoja sasa wadau hasa katika private sector, maana ndio
Kishauri ndio muhimili hasa.
huko ndiko kwenye ajira. Maana tafiti mbalimbali zimefanywa, asilimia karibu kama si 80 90 wanaajiriwa na informal na formal sector.
Ambao ni private.
Sekta binafsi hizo.
Sekta binafsi. Hasa kama ndio ajira kubwa, hasa wanashiriki vipi katika kuona kwamba hawa jamaa ambao hawa vijana wetu wanapata ujuzi ambao wanatakiwa. Hivyo kwa hiyo kuna kwanza kuna National Skills Council ambayo jana waziri tunashukuru ametangaza. Ya pili ni hii ambayo baraza Tanzania Private Sector Foundation inatengeneza, ni kuunda hizi mabaraza katika sekta sita. Katika mkakati huu serikali kwa maksudi imeidentify sekta sita katika mkakati huu.
Katika mkakati huu. Tutakuja kuangalia kwenye mkakati, tunaona mambo mengi sana mapana.
Sawa. Sawa.
Obama leo siku ya Mandela. Obama amezungumza kuwapa nafasi wasichana na wanawake pengine katika swala la elimu na hata uongozi pia.
Sawa.
Si unasemaje? Umenikumbusha waziri wa elimu kazungumza, lakini naibu waziri wa TAMISEMI pia Jafo amezungumza na kulaumu kwamba shule ya sekondari ya Jangwani wale watoto hawajafanya vizuri, imekuwa miongoni mwa shule ambazo zimeshika mkia.
Sawa. Sawa.
Wewe unaona nini kama mchambuzi katika hili?
Godfrey, unajua siku zingine singependa kuingia sana kwenye masuala haya. Unajua mimi ni mtaalamu. Mimi siongei hizi zingine, inawezekana kuna walikuwa na maana nzuri zaidi. Lakini mimi nafikiri on a general view ni kwamba kilio cha tatizo la elimu nchini limekuwepo. Nimeshiriki katika makongamano mengi, ni kwamba elimu yetu aidha imekuwa kwa namna moja au nyingine, kumekuwa si kuporomoka, lakini kumekuwa na mtizamo kwamba huenda haikidhi mahitaji. Tunaona shule mbalimbali pia performance zake zilikuwa juu sana, zimeanguka. Lakini kuanguka kwa performance mimi nafikiri si rahisi kama inavyochukuliwa. Kuanguka kuna mambo mengi sana. Si lazima wawe ni uongozi wa chuo, si lazima wawe ni wanafunzi, lakini huenda mazingira yenyewe ya shule yamebadilika. Jangwani tuliokuwa nayo sisi tukisoma, nafikiri, sina hakika kama ndio Jangwani ya leo, sina hakika. Je, hata walimu ni wale wale?
Hata walimu pia uongozi.
Je, wana uwezo wa kufanya kazi hiyo? Maana ni swala kubwa hilo. Je, pana vitendea kazi pale? Je,
La vitendea kazi vipo kwa mujibu wa waziri wa elimu. Nakumbuka hapa, amezungumza hapa Ndalichako, Mheshimiwa Ndalichako amesema wamekuwa miradi mikubwa ya kuboresha sekta mbalimbali hasa kwenye elimu. Wamewekeza, hata Jangwani imekuwa miongoni mwa shule ambazo zimewekezwa vya kutosha.
Ni sawa. Ndio nasema bahati mbaya mimi sina ushahidi huo, kwa hiyo sintaweza comment sana on that one, lakini swala ambalo nataka kuzungumzia ni kwamba kuanguka kwa hii failure rate kwa kuongezeka ni mambo mengi sana.
Kwa hiyo pengine tatizo liko
Godfrey, lazima tukubaliane. Na lingine huenda ambalo linaambatana na hilo ni kinachoingia na kinachotoka. Je, hawa walipokuwa wanaingia kule, sisemi walipasi au kupasi, did we get the right quality ya competence? Combination walizokuwa wanafanya, walikuwa na uwezo wa kufanya combination hizo? Walimu walikuwa wanawafundisha, je, walikuwa na uwezo wa kufanya hizo kazi? Sisi, nasema kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo si swala la halina urahisi wa kupata jibu.
Mzee Mbwanji, uje siku nyingine hapa tuzungumze haya. Yapo mambo mengi sana ya kuzungumza.
Sawa.
Basi kwa ufupi tuna neno moja tufupi kwa ajili ya siku ya Mandela.
Sawa. Okay. Mimi nimekuwa mmoja wa ufuatiliaji mambo ya Mandela, na nafikiri moja ambalo Mandela amekuwa anazungumza, sina quotes ambazo nazo, lakini elimu amekuwa anaipa umuhimu mkubwa sana. Na nafikiri Afrika Kusini tunaiona leo, huenda angeendelea kuwa hai kidogo, angeendelea kuwa hai huyu mzee, nafikiri Kusini huenda ingekuwa tofauti tofauti na sasa hivi.
Mzee.
Kwa hiyo mimi nafikiri ile swala la elimu ambalo alikuwa analipigia kelele sana, uongozi bora alikuwa anaupigia kelele sana, nadhani hizi ndio tungeita zile tungeita legacy zake. Kwa hiyo mimi nasema kwa kweli kama tunaweza tuka angalau machache aliyofanya kwenye mito yake ya elimu ingetusaidia sana.
Asante Mzee Mbwanji.
Ndio.
Tutakutana, nafikiri atakupa mambo mengi sana ya kuzungumza.
Sawa.